Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 14 ya mwezi wa 8 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa katika kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzeina. Hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali wasiliana nao. Na bila kupoteza wakati, tunaanza udukuzi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele Jumapili ya leo ni Samia acha shangwe Iringa, leo kuanza ziara Tanga. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika maji vijijini Bwerere 2025, miradi 1204 ya ujenzi wa miundombinu kutekelezwa, upatikanaji wa maji da 100% ifikapo 2023, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti ya Habari Leo limeandika TPA yajipanga kuingiza trilioni 1.2, habari katika ukurasa wa pili na tatu. Wakumbwa na COVID-19, serikali yahimiza kujikinga, habari katika ukurasa wa 4. Wabangua korosho wataka ruzuku kushindana kimataifa, habari inaendelea katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti ya Habari Leo limeandika Kinana asema wazushi urais wa Samia, habari katika ukurasa wa 5. Shilingi trilioni 18.9 za ponza watumishi watano, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumapili ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi Jumapili ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, vipimo vya UTI ni balaa. Wakati UTI ikitesa watu wengi, imebainika wapo wanaopewa majibu dawa bila kuumwa kutokana na sababu mbalimbali. Mwandishi wa Mwananchi alitinga zahanati tofauti na maji ya bomba ambayo majibu yalionyesha kuwa na maambukizi ya ugonjwa huo. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika ndugu abiria, fidia milioni 150 yamletea mapya. Habari ni katika ukurasa wa 20. Simulizi abiria waliosota saa 18 kwa ajali ya lori. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Siri ya mwandishi, aya za shetani, kuchomwa kisu. Habari ni katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika Kinana aonya Samia kuitwa rais wa katiba. Habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Ruto Odinga kumekucha, kambi za wagombea urais wenye nguvu katika uchaguzi mkuu wa Kenya, Raila Odinga na Dr. William Ruto zimeanza kushangilia. Habari ni katika ukurasa wa 6 na ukurasa wa 7 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tuitazame gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, kicheko bei za bidhaa kushuka, serikali yachukua hatua, mabingwa uchumi wataka bei gesi ya kupikia nayo. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika hizi ndio zetu. Habari hii ikipambwa na picha ya kikosi cha Yanga kikishangilia ushindi. Lakini pia gazeti hili limeandika Mbowe kufungua kesi kudai mali za mamilioni. Habari ni katika ukurasa wa 3. Hoja za CAG, mifumo ya bandari kufumuliwa. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Kinana awashukia wanaokosoa cheo cha Samia. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe Jumapili ya leo kwenye habari za michezo na burudani limeandika Nandy Mwijaku wapotezeana. Habari katika ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga tulisema tutawachapa. Habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tulitazama gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ya leo ni wananchi wanatakiwa kudumisha amani na utulivu. Lukuvi sifu kasi ya Rais Samia ni katika kupeleka maendeleo kwa wananchi, aorodhesha makubwa aliyoyafanya mkoani Iringa, amwahidi ushirikiano katika kipindi chote atakachokuwa madarakani kutumikia wananchi. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika wanawake watingisha wanaume uchaguzi Kenya, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Kinana au nguruma Zanzibar, ni kuhusu Rais Samia, asema alipigiwa kura na wananchi, amsifu kwa kazi. Shaka apigilia msumari, asisitiza ataendelea kuongoza nchi hadi 2030. Habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika undani ripoti ya unywaji wa pombe kupindukia, habari ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti Mzalendo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia gazeti hili limeandika wamepigwa. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mdeme atoa maagizo 7 jijini Mwanza, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mzalendo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tulitazama gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni serikali kuwabeba wajasiriamali. Habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Kinana CCM haibahatishi kupata viongozi, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Lakini pia Zanzibar Leo Jumapili ya leo limeandika tusiogope kugombea uongozi, naibu waziri, habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Wajumbe tume ya mipango waapishwa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika wanawake wahimizwa kuhifadhi Quran, habari ni katika ukurasa wa 3. Ethiopia yakamilisha awamu ya 3 bwawa la mto Nile, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika majina waliochaguliwa kufanya usaili ZSTC Pemba, inapatikana kwenye ukurasa wa 14 hadi ukurasa wa 20 wa gazeti Zanzibar Leo. Kwa ukweli na uwazi, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako mikononi mwangu, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni DAWASA yatenga trilioni 1 miradi ya maji 2022 2023. Jumla ya miradi yake mkakati itakayotekelezwa ni 13, ikiwemo mradi wa uboreshaji mfumo wa usambazaji wa maji Chuo Kikuu cha Ardhi hadi Bagamoyo. Mingine ni miradi ya maji Mshikamano, mradi wa maji Kigamboni, mradi wa maji Chalinze awamu ya 3, mradi wa ujenzi wa bwawa la Kidunda, miradi ya maji safi pembezoni na mradi wa kupunguza kiwango cha maji yasiyolipiwa. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika Samia ahitimisha ziara yake Iringa, habari katika ukurasa wa 5. Waziri Mkuu ahimiza wananchi kujitokeza kuhesabiwa siku ya sensa, habari ni katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika TPA yaweka nguvu kwenye mifumo ya TEHAMA kuongeza ufanisi, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa jicho letu ni katika habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni yule yule Mayele aipaswa tena Simba kwa Mkapa, Aziz Ki bara lake zito, Sako apiga bao la kideoni, Yanga yabeba ngao ya jamii, matokeo ni 2-1. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti Jumapili ya leo limeandika Premier League leo Jumatano ni Chelsea vs Tottenham saa 12 kamili Stamford Bridge. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Sport Extra Jumapili ya leo lenyewe limeandika semeni tena, Mayele auvuruga vibaya Nonga, Utara apiga mbili, Aziz Ki. Habari nyingine, Yanga ya tamba hatujamaliza. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Matokeo ni Yanga 2 Simba 1. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Sport Extra Jumapili ya leo. Sport Extra limeandika kocha Zoran akili msimu mgumu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Sport Extra limeandika matokeo ya ligi kuu ya Uingereza Premier League. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Sport Raha Jumapili ya leo, burudiko tosha, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni tuliwaambia hamtuwezi, Man United aibu yao, Man City. Undani wa taarifa hizi zote zinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Sport Raha Jumapili ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na gazeti Spoti Raha linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV.